Takwimu za punde zaidi za Wizara ya Afya nchini zimeandikisha maambukizi ya corona kwa watu 800 zaidi, huku watu 32 wakifariki japo kwa siku tofauti.
Na zaidi ya watu 1700 wakiwa wamelazwa kutokana na corona.
Na haya yakijiri huku zoezi la kutoa chanjo kwa majaribio mitaani lililokuwa likiandaliwa katika eneobunge la Embakasi hapa Nairobi likifikia kikomo hii leo.
Kama Kadzo Gunga anavyoarifu.
Pokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona.
Katika uwanja wa Jacaranda, eneobunge la Embakasi hapa jijini Nairobi, wenyeji wamejitokeza kwa wingi kupokea dozi ya kwanza au ya pili ya chanjo aina ya AstraZeneca dhidi ya COVID-19. Hali sawia na hii ikishuhudiwa katika eneo la Taj Mall, mlolongo wa watu ukionekana kuwa mrefu, hii ikilinganishwa na jana.
Kwa kinga yangu, so nimefurahia sana kukuja kupata vaccine hapa.
Juu hii ugonjwa inaua na hii chanjo ni bure. Ningehimiza kila mtu akuje achanjwe.
Zoezi hili la majaribio hata hivyo lilikuwa linafanyika katika vituo 6 katika eneobunge la Embakasi kwa siku 2 ili kutoa mwongozo kwa taifa ya jinsi ya kutoa chanjo hii dhidi ya COVID-19.
Watu leo ni zaidi. Tunashukuru Wakenya waliweza kujitokeza kwa umati mkubwa. Tunatarajia Embakasi pekee itakuwa na watu zaidi ya 10,000 hivi tukifunga zoezi hili.
Ikiwa hii ndio mara ya kwanza Wakenya wote kuhusishwa katika chanjo dhidi ya COVID-19 hapa jijini Nairobi katika zoezi hili la majaribio, je, hii ndio itakuwa suluhu kuweza kufikia watu milioni 10 kupokea chanjo hii mwishoni mwa mwaka huu?
Tukiendelea kufanya hivi sana sana kwa wikendi, Jumamosi, Jumapili, tunapata watu wengi zaidi, cause inapata kama kila mtu ako kwa nyumba na itakuwa suluhisho.
Kudungwa kwa chanjo kumesababisha athari tofauti mwilini kwa baadhi ya Wakenya, lakini muuguzi Lilian anasema kuwa hilo sio jambo la kutia wasiwasi.
Uchovu kidogo, labda kuumwa na kichwa kidogo, lakini hizo zote tunasema zinaweza tatuliwa.
Wakenya waliopokea chanjo kufikia sasa ni 1,800,174 kote nchini, huku idadi ya watu waliochanjwa ikiwa asilimia 2.6. Hata hivyo, Taifa Leo limeandikisha visa 800 vipya vya maambukizi ya COVID-19, huku asilimia ya kiwango cha maambukizi ikiwa 12.3. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.